Kando ya Ziwa Nyasa hapa katika eneo la Manda, kata ya Manda, wilayani Ludewa mkoani Njombe, serikali inajenga soko la kisasa la samaki, soko ambalo litagharimu zaidi ya shilingi milioni 800 ambazo zimetolewa na serikali. Na hapa ni hatua za awali kabisa za ujenzi wa soko hili. Lakini mkuu wa wilaya ya Ludewa anasema kwamba soko hili ni moja ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mwambao wa Ziwa Nyasa yanakuwa na masoko ya samaki ili kusaidia wafanyabiashara na wavuvi kuwa na sehemu kwa ajili ya kufanyia shughuli zao kitaalam zaidi. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa imefika katika eneo hili la ziwa kuona shughuli zinavyoenda kwenye mradi huu mpya wa soko la samaki, ambapo imetoa maelekezo mbalimbali ikiwemo kuwataka baadhi ya wamiliki wa nyumba kwenye eneo hili ambalo linajengwa soko la samaki kuziondoa nyumba hizo kwa hiari, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba kumekuwa na vizuizi kutoka kwa wamiliki hao wawili. Lakini hapa mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya siasa kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo hili la Ludewa Bwana Joseph Kamonga tayari wako kwenye mazungumzo na wamiliki wa nyumba hizi ili waweze kuziondoa na tayari ujenzi uendelee ili kufanya eneo hili kuwa na soko vile vile ambalo linatajwa kwamba litavutia watalii.
Nikauliza tena, je, sehemu ya mbuyu amkuona kama ni sehemu ya kikwazo cha nyinyi kuto kuendelea na kazi kama ilivyo haya majengo ni sehemu ya kikwazo? Kwa nini basi kilichofanyika kwenye majengo kisifanyike kwenye mbuyu? Lakini kabla sijazungumzia mbuyu, nikiwa nimeambatana na mwenyekiti wa kijiji, tukiwa tunakuja hapa, nilimuuliza mwenyekiti, mwenyekiti, mbuyu kutoka ni ruksa, sije kwa ni ukumbi wa mkutano? Mwenyekiti akaniambia ruksa. Kwa hiyo tunaendelea mazungumzo na mkandarasi ili ule mbuyu uweze kufanyaje kuondolewa na kazi ifanyaje iendelee kama Mama Samia anavyosisitiza. Kikwazo cha pili ni swala la majengo haya mawili. Hili jengo linamilikiwa na mtu anaitwa Hubert, simjui hata kwa sura. Yuko hapa? Lile jengo nimeambiwa linamilikiwa na Mzee Suka. Yuko hapa? Siwafahamu hata kwa sura. Lakini tayari tumeshaliweka sawa. Kwanza kwa mzee wangu Mzee Suka mwenyewe anasema kwamba mimi ni mwanaparuchi, kwa hiyo siwezi kuzuia maendeleo ya wanaparuchi wenzangu. Alichokisema ni kwamba kuhusiana na swala la ubomoaji ni kwamba hizo gharama yeye zifanyaje zisimuhusu, lakini azingatiwe kwenye yale vile vitakavyotolewa, basi aweze kufanyaje kuhifadhiwa pembeni. Sina maana kwamba nimesema twendeni tukavamia. Utaratibu utaandaliwa kwa hilo jengo litaondolewa, na salamu apewe Bwana Hubert ya kwamba linalo jengo lifanyaje liondolewe kama ambavyo Mr. Suka naye pia amekubali. Jamani, naitwa Olivanus Paul Thomas. Mkurugenzi alitangulia kwa kwanza kusema kuhusiana na faida zitakazopatikana kupitia hili soko. Haiwezekani ionekane Manda na ukubwa wake wote, wilaya ilianzia hapa, kuchangamka kwake huku kote, ionekane kwamba hatuna sehemu ya kuuza mazao tunayoyapata kutoka kwenye lile ziwa.
Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya.
Ndugu wakulima, wanachama wa Nishida na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa Nishida na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.
Tuletea mradi wa soko, jengo kubwa. Kila mtu anavyokuja hapa analishangaa hili jengo. Lakini pia namshukuru sana Joseph Kamonga kwa jitihada zako Joseph. Joseph, amini watu wangu wa Manda wanasema wewe na Mama Samia hawatakuacha kamwe.
Mitano tena.
Chuki na Mama Samia, hatuna chuki na wewe Joseph Kamonga. CCM oye! Hakika kabisa, jipe moyo. Tunasema wewe ni miaka 5 tena. Hatutakuacha kamwe. Sisi wananchi wa Manda tunasema kumekucha, kwa sababu soko kuu linajengwa, mahakama inajengwa, vyumba vya madarasa vinajengwa. Tunataka nini? Tunataka nini? Kwa hiyo tunaamini kabisa viongozi wetu kuanzia Mama Samia, Kamonga na diwani na viongozi wote tuko vizuri. Atakaye tukosoa ni nani? Hayupo, kwa sababu viongozi kutoka wilaya wote tunashirikiana, tunakuwa kitu kimoja. Tunasema majengo tumepata, na baadaye tunaamini Manda itakuwa wilaya, kwa sababu majengo makubwa yote tunayo.
Sio za soko tu, lakini za miradi mbalimbali. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Kamonga, amekuwa akipambana, kwa sababu Mama Samia hawezi kujua kuna uhitaji wa soko, lazima kuna mtu amesema, si ndio jamani? Ndio. Kwa Kamonga ameenda amesema, watu wamejua kuna hitaji la soko huku. Soko linajengwa hapa, si ndio? Ndio. Na nyinyi ndio mnahusika hapa na mnalinda mradi huu. Rai yangu mimi, kuna programu ya halmashauri imeanzisha ya ufugaji wa samaki kwa vizimba, si ndio jamani? Ndio. Watakuja watu huku kutoa elimu, si ndio? Ndio. Nyinyi mnajua ziwa letu jinsi lilivyo. Watakuja watu kutoa elimu. Rai yangu kwamba wale vijana tuwahamasishe, kina mama tujiunge kwenye vikundi. Halmashauri tunatarajia kutoa mikopo kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ili mwisho wa siku soko letu hili liwe na mazao ya samaki ya kunini ya kutosha. Kwa rai yangu, akija huku msio wazito. Hebu hojini sana kwenye hilo jambo, sababu ni jambo lenye manufaa sana kwenye kanda hii. Kwa hiyo akija wale maafisa maendeleo waulizeni vizuri, hivyo vizimba vipoje, vinakweje kuweje, tunafugeje fugeje, baadaye mjiunde kwenye vikundi ili halmashauri tuweze kutoa.
Shule ya msingi pale Mheshimiwa diwani alinipeleka, nilitoa machozi. Watoto wanasoma huku wanavujiwa na mvua. Kwa hiyo tukasema tutaanza na hapa. Nashukuru sana serikali, namshukuru Rais wetu Mama Samia akatupa fedha kwa ajili ya kupeleka madarasa pale kupitia TASAF, madarasa matatu, mawili na TAMISEMI tukaletewa hapa madarasa matatu, jumla matano. Sasa bahati mbaya jua linazama, lakini mkinirudisha tena ile shule najenga inakuwa mpya kabisa. Uwezo wa kujenga nao. Wakati mnanichagua nilikuwa bado mshamba mshamba na shangaa shangaa tu. Lakini saa hizi nimeshakuwa mjanja. Yaani ndo nafaa sasa kupewa ubunge wa Ludewa. Sitowaangusha ndugu zangu. Kama nilikuwa najifunza madarasa matano, mahakama hapa sijui inajenga wapi? Hapa madarasa kule Likelulilu na vingine sisemi, bandarini pale vinakuja. Sawa? Minara ya simu inakuja huku. Kwa hiyo vitu vingi vitakuja, na tumeshakubaliana na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri kwamba mji huu tuupange. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja, nimefurahi sana kwa sababu anapenda sana mambo ya utalii. Atatangaza hii Manda, watu watakuja kujenga hoteli za kitalii kabisa huku. Na uzuri mmeshaanza wenyewe. Ile inaitwa Kaunju. Na ile ya Mboswana yule Lambileki. Water Bay inaitwa. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi najua umetoka maeneo ya pwani, hii bichi utaibadilisha hii. Na mkurugenzi atashirikiana tusimamie na madiwani mji upangwe kimji. Wapime na wafungue na zile barabara. Kwa hiyo nitumie nafasi kushukuru sana serikali, kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sio rahisi kutuletea hapa milioni 800 kwa ajili ya kujenga hili soko. Hivi tungekubaliana wenyewe tuanzishe michango hapa, tungemaliza leo kujenga milioni 800 miaka 20 hapa. Lakini mama ametuletea zote, tukavunja jengo letu la zamani, mambo yanaenda mnayaona. Kwa hiyo mimi nitapanga siku yangu kuja kufanya mkutano. Leo hapa tuna mwenyekiti wetu wa chama ambaye ndo kiongozi wa kamati ya siasa ya wilaya.
Nawapenda sana, niwaganili sana. Ndugu yangu ameniambia hii t-shirt nimwachie kwa sababu hizo tokea wapi mbunge mtangulizi.
Sawa. Tuko tayari kufanya mradi huu kwa kadiri iwezekanavyo na kwa nguvu zote. La kwanza tunawaahidi tutamaliza kwa wakati pamoja na changamoto zote zinazokuwepo. Tutaomba muda wa nyongeza kidogo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Tulisimama kwanza mwanzo, ndugu mwenyekiti, tuliahirisha kujenga hili jengo kwa sababu tuliona kuna kizuizi. Lakini baadaye tukakaa kabineti yetu tukafikiria, mimi na fundi, kwamba kwa nini tusianze tukafikia mahala fulani, after all tukasubiri tumalizie kipande kilichobaki, kwa sababu nafasi yetu ni inaenda kwa nguzo nguzo. Kwa hiyo tukaona ni vema tuanze. Tulimfikia mtendaji wa kijiji, wa kata, mwenyekiti, wote walitupatia ushirikiano na tukawa tunaendelea, wakatuahidi litaondoka. Nasi tukaanza kwa nguvu moja. Lakini pamoja na changamoto alizosema mkuu wa wilaya kuhusu mbuyu, ni kweli tuliliona, tuliwakilisha ofisini. Ofisi nayo akasema mpaka kwanza wakae na hawa watu, kwa sababu wakati tunaangalia mradi tuliangalia mipaka ya eneo la soko. Kwa hiyo ule mbuyu uko nje ya mpaka wa soko, kwa hiyo hatuwezi kuingilia haraka haraka, kwa sababu tumeambiwa ung'oe. Kuna gharama ambazo sisi tunaweza tukaulizwa na ofisi kwamba hizi gharama wewe umezitoa wapi kama msimamizi wa mradi eneo husika. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kichwa kichwa. Kwa hiyo ni lazima kwanza niangalie, bwana mkurugenzi, kuna hiki na hiki, naomba wewe wasiliana na ofisi yangu, mimi kama kiongozi mwakilishi wa eneo hili, basi watafanya makubaliano, after all wataturuhusu sisi tutaung'oa mara moja.
Pongeza wakulima wetu leo.
Taasisi ya Wakulima ni Shida sasa inapambana kutatua suluhu ya soko la parachichi. Hivyo basi inawatangazia wanachama na wasio wanachama wa Nishida kuungwa katika mfumo wa application iitwayo Agromovil. Agromovil ambayo itasaidia wakulima kujitangaza na kuongeza wigo wa soko. Agromovil itakupa fursa kama mkulima kuwasiliana na wanunuzi ndani na nje ya nchi. Wakulima wenye simu janja wote mtapata elimu ya mfumo huu, na wasionazo upo utaratibu wa kukopeshwa simu hizo. Sasa fika ofisi za Wakulima ni Shida, Njombe cha Ugingi, opposite na FM Hotel, barabara ya Utamaduni, nyumba namba 2, au piga simu namba 0754 53 61 07 au 0782 26 79 21 au 0672 84 91 52. Ni Shida, tunatanua wigo wa soko na tunauza kwa kutumia Agromovil app.
Hapa Tanzania